Mwali wetu akaingia kazini mziki na mwendo, akaniambia vipi, mimi mume wangu ni muoga by nature, ni muoga wa aibu, kwa sababu kwao ni watu wa dini sana, yaani wazazi wake wanaheshimika kwenye hizo nyumba za ibada, wazazi wanaheshimika vibaya, e mwenyewe ni mcha Mungu mzuri tu. Kaambia ehe. Akaniambia huyu nikimchezesha kwata sana nitamharibu huyu, ataisha atakonda, kwa sababu hapendi mikiki. Hey. Mwasikia anavyotumia akili humu ndani, mna akili jamani. Hey. Akaniambia vipi, nikajifanya niko busy na simu vibaya. Anaudigi saa 12, saa 1 akiingia, mi natoka na simu nje naongea, akinifuata nje naingia ndani naongea na hewa, sema hewa, upepo, anaongea na oxygen anaingia ndani, yule bwana anamfuata, vipi, mbona uko? Ah, nilikuwa naongea na marafiki zangu. Mbona uongelei ndani? Ah ah, bwana, nilikuwa naongea na marafiki zangu. Hujui bwana unaolitengeneza mwali, tulia hapo hapo. Hey. Siku ya kwanza anafanya hivyo, siku ya pili, siku ya tatu akamwambia baba, kama wewe, kama kuna unachokificha kwangu niambie. Unamaanisha nini? Baba kama wewe, baba kama wewe, kama kuna unachonificha mimi naomba uniambie babangu. Oh, hakuna, mimi sipendi maswali yako ajabu ajabu, sipendi kabisa. Kule bado tuition naendelea jinsi ya kumwacha dada. Kaambia sawa. Dada akatoka nje. Shoga yetu akaladili na dada yake. Toka nitoke, dada yake kabisa wa damu. Akaambia dada, wewe unatakiwa utafute laini nyingine, maana yake nataka nikutumie voice note, lakini sitaki ajue kama ni wewe nimekutumia. Dada akasema safi, I'm here to help. Count on me. Dada akaenda akatafuta mtambo, namba nyingine akatia kwenye simu. Baada ya hapo shoga yetu akatuma voice note. Rrr. Ile voice note inajieleza kila kitu. Amerekodi muda karibia dakika 15. Voice inasema hivi, nimemuuliza kistaarabu, hajanijibu, amekataa. Nimemwambia nieleze vizuri ye mwenyewe kama kuna kitu ananificha, hajaniambia bwana kama yule, maanake mi naendelea na mpango wangu. Angeniambia ningemsamehe. Hajui kama mi namfuatilia, hajui kama mi najua yuko na mahusiano yule dada. Sasa basi, picha zote za utupu walizotumiana natuma kwa wazazi wake kama zilivyo, maana mimi sataka kunidharaulisha, ananifedhesha huko nje. Mwanaume mpaka anafundishwa kuniacha, yeye amekaa tu. Namwambia aniambie kama kuna kitu ananificha, aniambie. Ah, sawa, mimi naachana naye, lakini aibu nitamtia, aibu atakuwa nayo. Natuma kwa wazazi wake. Mwanaume kabadilika, hanijali tena, hanipendi, mapenzi yameisha. Kumbe kwa sababu ya uko nje. Nitamuonyesha. Kilichobakia hapa sasa hivi ni neno moja tu, nataka niwafumanie live. Mabodaboda yote nishayaweka, popote atakapokutana, labda wasikutanie mji huu, ninawafumania live. Ndoa naimaliza, lakini aibu nitampa, hatokaa sahau. Tuka send ile voice note pap. Kumbuka anatufuatilia, tunatoka nje tunaongea na simu kama dakika 20, tunaongea na oxygen, anatusikiliza. Tukitoka nje tunaingia ndani, akitufuata nje tunaingia ndani. Kwa hiyo anajua kabisa kuna vitu vimebadilika. Siku hiyo tumeshatuma voice note yetu vizuri tu, tukaingia chumbani, yule bwana amekaa pembeni, sisi tuko pembeni. Tukafungua simu yetu tukaweka hapo juu pale kwenye WhatsApp. Bwana kama yule kaingia kabonyeza kusikiliza. Listen at your own risk. Yule bwana kusikiliza hivi, ah! Kumbe ananijua, ananipangia kunifumania. Ay, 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 ay. Yule bwana kimya, hakusema na mtu, hakusema na mtu, kimya. Tumeingia kwenye tambo, kafuta message zote zote kafuta, tukajua tayari mwamba kasikia, mwamba kasoma, mwamba kasikiliza. Ndo ulikuwa mwisho wao, hata kama wanaendelea sasa hatujui. Yule bwana wahi kurudi nyumbani saa 12. Oh, mke wangu, kama kuna kitu nimekukosea, naomba tu unisamehe, naomba unisamehe. Na kuona kabisa kuna kitu ambacho unakipanga sio kizuri, unataka kukosea, usitake kulipiza kisasi. Akaambia, mbona sikuwa unaongea nini?
Ah, mimi naongea tu mume wa mke wangu, kama kuna jambo lolote ambalo nimekukosea, naomba tu nisamehe. Wife, mi tuongee tu kiutu uzima, unajua habari za kufezeshana sio nzuri. Mbona unaongea hivyo kwa mafumbo, kuna nini? Ah, wewe nimekwambia tu dadi, mume wangu, mbona unaongea kimafumbo? Ongea nikuelewe, funguka. Wewe mtu wa kiume. Ah, mimi ndio nishakwambia habari za kufezeshana sio nzuri hizo. Unakaa unaanza kumfezesha mtu sio kitu kizuri. Mtu afanye chochote kibaya. Kuna wanawake wanatutafuta wenyewe, wanatutongoza. Huwezi kushindana na mume wako. Habari ya kufezeshana sio kitu kizuri. Mimi na wewe ni mwili mmoja leo. Mume wangu, mimi sikuelewa unaongea nini? Ndio nishakwambia. Mimi mbona sina shida yoyote? Sina shida yoyote. Unapanga kumfezesha mtu. Nimekufezesha na nini baba kama wewe? Baba akakazana, usilipize kisasi, kufezeshana. Mwali sasa hivi wana miezi 2, baba akanyooka. Na kule kwenye voice note tulisema hivi kabadilika, sio mume wetu ule ule. Sasa hivi anarudi kila siku, yaani hakuna atarudi hata na pipi ya kijiti. Mwali, nisikilize, hiyo akili yako ikusaidia kutatua, usibebe tu akili ikakaa tu ikarelax. Ah, ah, akili inatakiwa ifanye kazi, isipofanya kazi inabweteka. Hata mwanadamu asipofanya mazoezi anabweteka. Itumie akili, ipe mazoezi ikusaidie. Narudia tena, rule number one, do not panic. Soma mchezo alafu cheza mchezo. Huwezi kucheza mchezo ambao hujui sheria na kanuni za mchezo. Usome kwanza ndio ucheze. Till next time, call me Viva Mamjengo, Mlima wa Sayuni. Bye bye.